Je, unahitaji familia lakini bado hujampata mtu ambaye yuko serious kwenye masuala ya kujenga familia? Nataka nikwambie ni unayenisikiliza leo, yawezekana bado unahitaji kuingia kwenye familia. Yaani nikiwa na maana gani? Kwamba unataka umpate mpenzi ambaye kwamba yuko serious akuweke kwenye mahusiano ya ndoa, au muda mwingine wewe umpate mchumba ambaye yuko serious kwa ajili ya ndoa, lakini kimekuwa ni chanzo kikubwa cha changamoto ya kumpata huyo mtu. Sasa kitu ambacho unatakiwa ujue kwamba ukiwa kwenye process, ukiwa kwenye mchakato wa uhitaji wa ndoa, uhitaji wa familia, uhitaji wa kuzaa watoto na kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, mambo mengine lazima uyaelewe kwanza kabla ya kuingia kwenye huo mchakato. Kitu cha kwanza kabisa cha kuelewa ni kwamba mchumba haji kwa hisia. Nikiwa na maana gani? Kwamba mchumba serious wa ndoa haji kwa hisia zako, bali kuna vigezo, kuna hatua na kuna mambo lazima uyafanye. Ni mambo gani? Kwanza kabisa ni kutokubali kushawishika kwa kila neno unalolisikia kwa mchumba wako. Nikiwa na maana gani? Kwamba inawezekana kuna maneno mengi matamu anakuambia, lakini kila neno analokuambia lazima ulijaji mara mbili mbili. Je, hili lina ukweli ndani yake au halina ukweli ndani yake? Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukijue kwamba ndoa unayohitaji ni kazi ambayo unatakiwa uitengeneze wewe. Ninaposema hivi, yawezekana uniulize, mimi ni mwanamke alafu mwanaume ndo anayekuja kunioa, mimi nitajuaje, nitafanyaje mpaka niolewe? Sasa kitu unachotakiwa kufanya ni kuplay your part, yani kucheza upande wako. Kufanyaje? Kwanza kuandaa mazingira ya heshima, cha kwanza. Cha pili, kutokubali kushawishiwa na kwa kujikita tu kwa mchumba mmoja ambaye unahisi labda ndo ataleta matokeo na kuanza kulewa na kutoa huduma za ndoa na wakati bado hamjaingia kwenye ndoa. Lakini pia lazima kuharakisha mchakato, kama ni mchakato ufanyike kweli. Kwa sababu gani? Uwe tayari kupanga deadline. Usemeje kwamba kama ni mahusiano ya uchumba yamepita kipindi fulani, basi mimi niko tayari hayo mahusiano kutoendelea nayo. Nikiwa na maana gani? Kumbuka kwenye mahusiano yoyote ya kiuchumba, wanaoathirika sana ni wanawake, wanaoathirika sana ni wasichana, wanaoathirika sana ni watu wa jinsia yake, kwa sababu at the end of the day wao wanakuwa hawana upper say ya kuamuru sasa hii ndoa iwe. Sasa ukiwa ni mtu wa hivyo, ina maana lazima uweke mipaka, uweke mipango na uweke deadline, au tuseme uweke hitimisho kwamba nimeingia kwenye uchumba na mtu fulani, lakini nikiona imepita hivi, huu uchumba sitaki tena, lazima nifungue milango kwa ajili ya uchumba mwingine. Kwa sababu unaweza ujikute unang'ang'ania kitu ambacho hakitambui thamani yako. Unaweza ujikute unang'ang'ania kitu ambacho kumbe kina option nyingine, au kinakuchezea tu, au kimekuja kukuharibu akili tu na kuhisi kwamba kinakupenda, kumbe hamna. Maisha yako lazima uyapiganie na uwe na misimamo. Ndio maana nataka nikwambie kwamba dada yangu, kama unataka ufanikishe jambo, lazima usiende na ni mtu ambaye kwamba kila wakati unakuwa mnyenyekevu, kila wakati unakuwa tu msikivu kwa kila kinachosemwa. Lazima uwe tayari kujaji, lakini pia kuamuru kitu kama hakiwezekani uwe tayari kuachilia. Yaani usiende na moyo wa mahaba. Wanawake wengi kwa nini wanateseka? Wanafungua mioyo yao kupitiliza, wanawapenda watu kupitiliza, wanawaamini watu kupitiliza. Sasa ukiwa ni mtu wa kumwamini kila mchumba anayekuja kwako, ukaweka asilimia kubwa au 100% kwamba huyu ndo atakayenioa, ina maana unachelewa sana. Ndio maana ninachokufundisha hichi, inawezekana ukione ni kama wewe unakufundisha mambo gani, lakini ndo hali halisi. Jitahidi uwe na wachumba zaidi ya moja ili upate suluhu. Japo Kuwa kwenye kipindi cha uchumba ni kuheshimu mwili wako, usije ukachezewa, ukaharibiwa au kukosa thamani, bali ni kuwa tayari kuwasikiliza, kufanya judgment na kuona ni wapi sehemu sahihi ya kwenda kabla ya kupoteza muda. Watu wengi wamepoteza muda mwingi sana, miaka 9, miaka 6, miaka 5, miaka 2, miezi 9, miezi 7, 6. Huo wote ni uchumba. Uchumba mzuri at least ukienda sana miezi 2, 3, miezi 6, full stop. Ikienda zaidi, yani isifike mwaka, miezi 9 kushuka chini. Sasa ukiona ni upo kwenye uchumba, yani hata kwanza uchumba unaozidi miezi 6, huo mimi nakuwa siukubali huo, matokeo yake utakuja ukuharibie ndoto zako. Usikubali kuwa mwathirika wa furaha za watu wengine. Mimi naitwa Kocha Johannes John. Usisahau kujiunga kwenye darasa letu ya La Love Life Academy. Tunatoa mafunzo kwa watu ambao wanaingia kwenye mahusiano, kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano na watu ambao wanapitia changamoto kwenye mahusiano yao. Lakini pia tunatoa huduma ya kuwarudisha ex ambao wamepotea kwenye maisha ya watu wale. Lakini ukiachana na hivyo, tunakuandaa au tunasaidia watoto wako kuwa ni watoto wenye kuleta tija kwenye ndoa, kuleta tija kwenye maisha yako, sio watoto ambao wataharibiwa alafu mwisho wa mwisho wanakuja kuwa ni kilio kwa familia yako. Tumejikita kuhakikisha familia yako, maisha yako yanafanikiwa usiku na mchana. Naitwa Johannes John. Asante sana. See you on the next lesson.